Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Kigoma, na jina langu naitwa Ali Dreams TZA, reporter wa Ayo TV Kigoma. Ilikuwa ni juzi tuliweza kukuripotia story ya yule kijana mwenye umri wa miaka 31 ambaye ameamua kutembea kwa miguu kutokea Kigoma kwenda Dar, baadaye ataenda Kilimanjaro, ikiwa ni kuhamasisha juu ya Watanzania kuchanja chanjo ya COVID 19. Sasa hivi tuko naye hapa na uzuri wa yote amepata baraka kutoka kwa mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma. Amempa baraka na ameweza kumpatia pesa kiasi kwa ajili ya kumsogeza katika safari yake. Tuko naye hapa, yote utayapata kutokea hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kigoma. Na mkuu wa mkoa wa Kigoma alipata nafasi pia ya kuzungumza juu ya uamuzi huu wa kijana ambaye ameamua kutembea kwa miguu na inakadiriwa kwamba atatumia siku 22 mpaka kufikia mkoa wa Kilimanjaro, ikiwa tu ni kuhamasisha juu ya Watanzania kuchanja chanjo ya COVID 19.
Kwa majina naitwa Michael Philbert Nondo, mkazi wa Kigoma. Nadhani safari ya kutembea kwa mguu kwa uhamasishaji wa chanjo ya corona itakuwa imetimiza safari ya pili. Safari ya kwanza nilienda Dar kwa mguu kwa kutumia siku 14 kama shabiki wa Simba. Lakini kwa sasa hivi nitatembea kutoka Kigoma kupitia Tabora, Singida, Morogoro huko mpaka Dar es Salaam, Tanga, Moshi, Kilimanjaro kwa uhamasishaji wa chanjo ya corona. Naweza nikasema kwamba nimechagua mikoa hiyo kwa sababu nahisi kwamba mikoa hiyo ndio mikoa ambayo naona zaidi watu wameathirika na jambo hili. Na mimi kama Mtanzania mzalendo nimeona kwamba pamoja na juhudi zote za serikali zinazofanya kuhamasisha jambo hili, nami sio vibaya kama Mtanzania mzalendo kufanya kitu kama hichi, kuzungumza na Watanzania wenzangu mwanzo wa safari mpaka huko nitakapohitimisha safari yangu. Na kutembea kutoka hapa kuelekea huko ni baada ya kuwa tayari nami nishafanya kitu kama hicho, nishapata chanjo. Lakini zaidi ni kuendelea kuhamasisha Tanzania kwamba wapate chanjo, hakuna madhara yoyote, kwa sababu niko vizuri, niko imara, na safari inazidi kuwadhihirishia kwamba vile serikali inavyozungumza kwamba iko vizuri kwa afya zetu, na iko hivyo na si vinginevyo, kwa sababu hata safari ya kutoka hapa kwenda huko ni ndefu, ambayo inahitaji nguvu nyingi, inahitaji mwili uwe kamili, na niko vizuri, sina mapungufu yoyote, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kwamba nitafika, kwa sababu afya yangu ni nzuri. Hivyo ningeomba tu mwitikio mkubwa wa Tanzania, kwanza kuchanja, pia kunipa fursa nzuri ya kuzungumza nao kama awali nilivyokuwa nikizungumza nao katika mambo mengine tu ya kimichezo. Lakini nitaomba sana popote pale nipitapo waweze kusogea karibu kuzungumza na mimi. Naamini kuna faida kubwa nyingi watazipata kupitia mimi, kwa sababu nawathibitishia kitu ambacho tayari hata mimi nimekifanya na nina imani na serikali yangu. Ndio maana nimechanja, sina wasiwasi, kwa sababu kila kitu kinachoingizwa nchini lazima kipitiwe na mamlaka husika ili kiidhinishwe kutumika. Kwa hiyo wawe na imani hiyo na si vinginevyo, kwa sababu hata siku moja serikali haiwezi kaidhinisha kitu kitumike na mamlaka zake kwa sababu ya kuwapa madhara wa Tanzania. Kwa Kigoma hii nimefanya hamasa hasa kwa sehemu zote ambazo nakaa na kuzungumza na watu, na hamasa zaidi naifanya kama hivi tunavyofanya, kwa sababu nazungumza, taarifa zinawafikia, wanaona, na niliokutana nao nazungumza nao, na hata huko nitakakoenda Nitakutana na asilimia kubwa ya watu, lakini sitaweza kukutana nao, lakini wale wengine ambao nitakaokutana nao nitawapa elimu, kwa sababu naenda kwa ajili yao, na hata Kigoma nimefanya hivyo.
Nikushukuru sana Michael Filbert Nondo kwa kujitolea, maana kuna mambo ambayo yanahitajika maarifa, elimu na taarifa tuweze kushare ili kufikia mahali pa kuweza kufanya maamuzi. Kwa mfano chanjo, serikali imeshasema ni jambo la hiari, na kila mtu nafikiri akipata taarifa za kutosha atahiari kuchanjwa badala ya hata ya kutokuchanjwa, kwa sababu lengo zima ni kumsaidia yeye kujilinda dhidi ya maambukizi, lakini pia kuutayarisha mwili iwapo ukishambuliwa uwe na uwezo wa kupambana katika hatua za awali bila ya kuhitaji mambo makubwa sana ya tiba. Ndiyo maana hasa ya sisi wote kukaa tayari. Unatengeneza milango kwenye mwili, unatengeneza komeo, unatengeneza kitasa chako ili mwizi atakapokuja asije kukuvamia kwa urahisi. Na ndio maana sisi wote tumechangamkia hilo swala la chanjo ili kuepuka hata tukija kuambukizwa tusije kupata korona kali itakayopelekea tupoteze muda mrefu sana tukitibiwa, itakayopelekea tuhitaji sana kung'ang'aniana mitungi ya oksijeni kwenye hospitali tukipambania maisha ili tusipoteze uhai wetu. Kwa hiyo uamuzi wake wa kutembea kwa ajili ya kuhamasisha, mosi, watu kuendelea kupambana kwa kuzingatia afua mbalimbali za afya ambazo wataalamu wetu wameshazisema, ikiwemo kunawa mikono kwa maji safi tiririka na kwa kutumia sabuni. Lakini la pili, kuendelea kuvaa barakoa na pia kuendelea kuacha nafasi kati ya mtu na mtu pale tunapokuwa tuko kwenye mikusanyiko. Maana kuna mahali ambapo hatuwezi kabisa kabisa kukwepa mikusanyiko, lakini lazima basi mikusanyiko yenyewe iwe ni salama. Tuwe tumevaa barakoa, lakini pia tuwe tumeachiana nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine ili kuepusha maambukizi zaidi. Sisi kama mkoa tunajivunia ushujaa wa Michael wa kujitoa, tukiendelea kukufuatilia kila hatua tujue unavyoendelea. Otherwise nakutakia kila la heri. All the best.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulizindua chanjo, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8, tunakaribia kufikisha mwezi mmoja tokea tuanze kuchanja, lakini bado mwitikio sio mkubwa sana. Hadi jana tuna asilimia 9.2 ya dozi tulizopewa kwa ajili ya kuchanja watu 40,000, lakini tunatarajia kupokea pia dozi zingine ambazo nchi imeagiza kwa ajili ya kusaidia kuchanja watu wote. Sasa hivi tunachanja watu wote, sio tena makundi ya kipaumbele. Mtu yote anayekuja kwa ajili ya kuchanja hiari tunampa dozi. Lakini pia nizungumzie swala la kwa upande wa corona, sasa hivi wagonjwa sio wengi kwa maana ya mkoa wetu, kwa sababu tumeendelea kuchukua afua mbalimbali. Sio kwamba ni afua ya chanjo tu, pia tunahamasisha watu kunawa mikono, watu kuvaa barakoa, kutumia sanitizer na pia kuepuka misongamano ambayo sio ya lazima.